Viwango hivyo kufikia mwaka 2050.
Na nchi za Kiafrika zimepokea shilingi bilioni 5 kufadhili miradi ya kukabiliana na athari za tabianchi.
Tangazo hilo lilitolewa na shirika la maendeleo ya kimataifa la Marekani kwenye kongamano la Afrika kuhusu hali ya anga lililofikia tamati rasmi hivi leo jijini Nairobi.
Na ripota wetu Sarafina Robi na taarifa hiyo.
Shirika la maendeleo la kimataifa la Marekani USAID limetenga dola milioni 35 sawia na takriban shilingi bilioni 5 za Kenya kusaidia jamii barani Afrika kubuni mbinu za kuhimili athari za mabadiliko ya hali ya anga na kujiendeleza kiuchumi. Kenya itapokea takriban shilingi milioni 200 kugharamia mpango wa malipo ya kaboni na kubuni kanuni za kuhakikisha uadilifu, uwazi na usawa katika biashara ya kaboni baada ya Rais William Ruto kuidhinisha kuwa sera mswada wa marekebisho ya sheria za kudhibiti athari za tabia nchi wa mwaka 2023.
Most of those achievements in terms of carbon reductions that we will help support through our technical assistance and financial contributions will be through nature-based solutions, of making sure the forests are standing, making sure that marine areas that are rich with mangroves and seagrasses can absorb the carbon necessary.
Kadhalika, shirika la USAID limesawazisha mpango wake wa kuhakikisha hewa safi kupitia kupunguza kwa uchafuzi wa mazingira. Pesa hizo pia zitatumiwa kufadhili utekelezaji wa mpango wa dharura wa rais kuhusu mabadiliko, ushirikiano katika sekta ya kawi na juhudi za kimataifa za kupunguza viwango vya gesi ya kaboni hewani. Miradi mingine ni pamoja na ushirikishi wa bara katika kuwekeza katika shughuli za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga, uwekezaji katika utunzi wa mazingira mijini na mifumo ya ekolojia. Naam, haya yanajiri huku wito wa ufadhili na kuwekeza katika miradi ya mabadiliko ya tabia nchi ukiendelea. Sarafina Robi nikiripotia Darubini ya Channel 1.
Shukran Sarafina kwa taarifa hiyo. Tusonge mbele mtazamaji. Mashirika ya kimataifa ya maendeleo yanatoa wito wa kuongezwa kwa ufadhili wa miradi kuhusu hali